Trump simply does not have the character to be president of the United States.
KM Online TV.
Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris mwenye umri wa miaka 59 ametangaza nia yake ya kugombea urais wa nchi hiyo, akiahidi kufuata nyayo za Rais Joe Biden na kushinda uteuzi wa chama cha Democratic baada ya Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro. Katika taarifa iliyotolewa kupitia kampeni ya Biden Harris, Harris ametoa shukrani kwa uidhinishaji wa Rais Biden. "Nimejivunia kuidhinishwa na rais na nia yangu ni kupata na kushinda uteuzi huu. Tuna siku 107 kabla ya siku ya uchaguzi. Pamoja tutapigana na kwa pamoja tutashinda, amesema Kamala. Ikumbukwe baada ya rais wa nchi hiyo Biden kutangaza kuachia nafasi hiyo, aliweka wazi kumuunga mkono makamu wake ili kugombea urais kupitia chama chake cha Democratic kwenye uchaguzi utakaofanyika Novemba 2024. Biden alisema katika chapisho lingine kwenye mtandao wa X, "Leo nataka kutoa uungwaji mkono wangu kamili na uidhinishaji kwa Kamala kuwa mteule wa chama chetu mwaka huu. Democratic ni wakati wa kukusanyika na kumpiga Trump." Miaka 5 tu iliyopita, Bi Harris alikuwa seneta kutoka California akitarajia kushinda uteuzi wa chama cha Democratic kuwa rais. Alianza kazi yake katika ofisi ya mwanasheria wa wilaya ya Alameda na kuwa wakili wa wilaya, mwendesha mashtaka mkuu wa San Francisco mnamo mwaka 2023. Hii ni kabla ya kuchaguliwa kuwa mwanamke wa kwanza na mtu mweusi wa kwanza kuhudumu kama mwanasheria mkuu wa California, wakili mkuu na mwanasheria, afisa utekelezaji katika jimbo lenye watu wengi zaidi Amerika. Alipata sifa kama mmoja wa nyota wanaochipukia wa chama cha Democratic, akitumia kasi hii kumsukuma kuchaguliwa kama seneta mdogo wa California wa Marekani mwaka 2017. Lakini malengo yake ya urais hayakufaulu mnamo mwaka 2020. Utendaji wake mahiri na mijadala hakutosha kufidia sera zitakazotamkwa vibaya. Kampeni yake ilikufa katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja na Bwana Biden ambaye alimrejesha mzee huyo mwenye umri wa miaka 59 kwenye uangalizi wa kitaifa na kumweka kwenye tiketi yake. Gil Duran, mkurugenzi wa mawasiliano wa Bi Harris mwaka 2013, ambaye alikosoa kugombea kwa uteuzi wa urais, aliita mabadiliko makubwa kwa Kamala Harris. "Watu wengi hawakufikiria kuwa alikuwa na nidhamu na umakini wa kupaa hadi nafasi katika ikulu ya White House haraka sana. Ingawa watu walijua alikuwa na matamanio na uwezo wa nyota, ilikuwa wazi kila wakati kwamba alikuwa na talanta mbichi," Duran alisema.